Aya, kwanza
Weka mdoko.
nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajabahatika kuweza kuwa Wakristo, maana kuwa Mkristo ni bahati, ni neema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nampa Ustadhi Bogo salamu. Hebu nipe Ayubu 32:11. Hiyo ni salamu tu.
32.
32:11 Ayubu.
Inasema hivi katika 32:11, kitabu ni cha Ayubu.
Inasemaje? Ndiyo.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
32:11 kitabu ni cha Ayubu. Biblia inasema hivi, inasema tazama,
32:11.
32:11 Ayubu, tazama naliyangojea maneno yenu,
Ndiyo. Tazama, niliyagojea maneno yenu,
nikasikiliza nisikie hoja zenu,
nikakaa hapa nisikilize hoja za Bogo.
hapo mulipokitafuta
Hey, mlipokuwa mnatafuta kuogea. Yaani sasa mimi nilikaa nisikilize, pengine kuna andiko Mungu anasema Yesu si mwanawe, kuna andiko Yesu anasema mimi si mwana wa Mungu.
mtakalolinena.
Kile ambacho nimekipata kwa mwalimu Bogo ni malalamiko, na ninamkubali kwa sababu ni Muislamu. Angekubali Yesu ni mwana wa Mungu leo ndiye angebatizwa leo, lakini kwa sababu hataki kubatizwa lazima ababanye. Sasa kitu ya kwanza, Bogo, umetumia jina nzuri sana ya kwamba makafiri ni wapingaji. Kwa hivyo ili uwe kafiri lazima uwe mpingaji, na sasa ndio uwe mpingaji lazima kuwe na kauli tangulizi. Sasa yule atakayekuja nyuma kupinga, huyo ndiye kafiri. Sasa mimi naomba nitoe andiko moja, alafu niambie ni nani kafiri kati yetu sisi Wakristo na nyinyi Waislamu. Yaani leo nawarudishia kibano, nyinyi ndio makafiri, yaani nyinyi ndio wapingaji. 3:16 Yohana Injili. Ndiyo,
Inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hiyo ni Injili. Sasa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Kumbe kauli tangulizi, Mungu alimtoa nani?
mwanawe pekee.
Sasa kati ya Injili na Qur'ani gani ilitangulia?
Injili,
Kumbe Injili ilitangulia ikasema Mungu alimtoa nani?
mwanawe pekee,
Qur'ani ikaja nyuma kufanyaje?
kupinga.
Sasa Biblia itakuwaje ya makafiri? Si ni Qur'ani? Hiyo meza. Alafu akaja akasema hivi, kwanza akasoma andiko. Shida Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu, hiyo ndio inasumbua hawa mabwana. Kama mngejua Kiarabu, hebu nipe hiyo Qur'ani 471 tafsiri ya Barwani, na ikiwezekana soma Kiarabu. Kuna maneno ambayo umesoma kwa Farisi, Farisi ameongeza kwa Qur'ani, maneno kama haya hakuna, kwa sababu yeye ameongeza.
471.
Hata Yesu ni roho kama roho ingine, huo ni uongo. Yesu si roho kama roho ingine, hayo ni maneno ya shehe ameongeza kwenye Qur'ani, maneno hayo hakuna, na kama iko kuja toa kwa Kiarabu unisilimishe leo. Soma hiyo.
Baada al-isti'adha wal-basmala, ya ahla al-kitab la taghullu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa al-haqq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu.
Ndio. Ya ahlul kitabu, ndio. Ehe, twende. Ehe, Rasulullah wa kalimatu. Ehe, hapo kuna roho ingine.
Hakuna,
Ni Yesu kwanza ni nabii, ni neno la Mungu na ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Hayo maneno ni roho ya Mungu kama ingine shehe ameongeza. Sasa hiyo soma kwa Kiarabu, ikipatikana Yesu ni roho kama roho ingine, mimi nakuhakikishia leo Bogo unanitolesha shahada. Kwa hiyo haya hujatoa kama wewe kidume. Sasa kitu kingine akaja akasema ya kwamba sisi tumefundishwa na mapepo kumuita Yesu mwana wa Mungu. Sasa mimi naomba nikuulize swali dogo kwenye hoja. Hivi mapepo hawajui huyo anaitwa Bogo?
wanajua,
Sasa mapepo wakikuita Bogo wamekosea nini? Si unaitwa hivyo?
hawajakosea.
Sasa kile ambaye Yesu alisema aliwakataza wasimudhihirishe, lakini Yesu akiitwa na wanadamu mwana wa Mungu hakuwakataza. Swali katika hoja, naomba mwanadamu aliyemuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu akamkataza. Wacha nikutolee waliomuita mwana.
Mungu na hakuwakataza. 14:33 Mathayo.
14:33 kitabu ni cha Mathayo.
Soma andiko.
Biblia inasema hivi, nao waliokuwemo ndani ya chombo
Hawa walikuwa pamoja na Yesu ndani ya chombo.
wakamsujudia
Hawa watu walimsujudia Yesu.
wakisema, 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 hakika wewe u mwana wa Mungu.
Rudia tena. Rudia tena. Hey, ni nani? Na hawa wanapiga kelele hapa wasikilizi. Alafu ukikuja hapa unakuja kuongea vitu zingine. Kaa sikiliza kwanza. Si unaona mimi ukiongea sikuandika andika vitu zangu. Mimi nilikuwa nakusikiliza kwa makini, wacheni kuongea. Sikiliza hapa. Hawa watu walimuita Yesu mwana wa Mungu na wakasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu hakuwakataza, na kama kuna mahali Yesu aliwakataza, njoo toa. Mimi nikawa nafikiria Tanzania pengine Kiswahili unajua, kumbe mimi Mkenya ndio nitakufundisha Kiswahili. 26:62 Mathayo. Yesu anaulizwa katika mahakama mbele ya kuhani, anaulizwa hivi, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema umesema. Sasa ukiniambia wewe ni Ndacha, nikwambie umesema, si umepata? Naitwa hivyo. Si ati ya kwamba nakataa. Yesu alisema umesema, umepita mtihani. Lakini kwa sababu Kiswahili na kusumbua Bogo, wacha nikupe Kiswahili kitelezi. Marko 14:60 sasa.
14:60.
Sasa nimsaidie Kiswahili maana sasa nitamfundisha Kiswahili na nimfundishe dini. Yaani unanipa kibarua kizito sana Bogo. Lakini leo nakufundisha Kiswahili bure, kesho unalipia. Soma andiko.
14:60 inasema, kisha kuhani mkuu akasimama
Hey. Ndio.
katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Hey. Akamuulizaje? Hey. Hey. Hujibu neno.
Hao wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno.
Ehe. Maliza.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Kuhani mkuu akamwambiaje? Wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu.
Yesu akasema, Yesu akasema, Yesu akasema, mimi, mimi, mimi ndiye.
Rudia tena na usikilize Bogo. Rudia tena. Maliza. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Mimi ndiye huyo. Yaani hayo maandiko Bogo akisoma anavaa miwani ya bao haoni. Akaja akatoa andiko kitabu cha Luka 2:48. Yesu anatafutwa na Mariamu na Yusufu. Sasa anasema mimi na baba yako. Kwa nini Waislamu mnaamini Yusufu ndiye alimzaa Yesu? Si mnajua ya kwamba Yesu ana mama hana baba kwa elimu yenu Waislamu. Sasa unatufundisha hata elimu hata hamkubali. Sasa anafundisha nini huyu? Alafu Yesu anawaambia hamukupasa kujua ya kwamba mimi ilinipasa kuwa ndani ya nyumba ya baba yangu. Sasa hiyo nyumba Yesu ilikuwa ya Yusufu. Yaani hawa watu wana elimu ya ajabu ajabu tu. Sasa mimi namuuliza Yesu, huyu ambaye ulikuwa ndani ya nyumba yake, ambaye ni baba yako, anaitwa nani? Mwalimu, naomba unisaidie kitabu cha Yohana 20:17.
Niko 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Tupe habari.
Pumzi ya Mungu inasema, naye akisha kusema hayo
Hey, Yesu akiisha kusema hayo 20:17
akawanyoshea mikono yake. 20:17 Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
akamwambiaje? Kwa nini? Hey, sijapaa kwenda kwa Baba. Hey, ehe, ukawaambie. Kumbe Yesu alikuwa anapaa kwenda kwa nani?
kwa Baba yake.
Sasa huko alikuwa anapaa ni kwa Yusufu. Sasa hivi wanaongea ongea hapa, wanaambiana useme hivi, useme hivi, useme hivi. Yaani mnakuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita. Hamkusoma huko nyumbani. Si unakaa unasikiliza mwalimu akikufundisha. Wewe hey, enda useme hivi, enda useme hivi. Huyu kwanza ni mzee, msimsumbue huyu, mpeni amani. Sasa mimi naomba niwafundishe kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Hebu nipe Qurani 2:116, piga mafafanuzi yake.
Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Ndio wanamuita Isa mtoto wa Mungu.
kwa sababu
Sasa hiyo ni Qurani inatoa sababu gani inafanya Wakristo wamuite Yesu mwana wa Mungu? Sababu gani? Ndio.
Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
Kumbe Mwenyezi Mungu amemuita Yesu nani?
mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Kama mimi nawauliza nyinyi Waislamu, kama Mungu amemuita Yesu mwanawe, mlikuwa mnataka tumuiteje?
Na Mungu amemuita mwanawe. Dakika 5, eh? Mwanawe katika vitabu vyao, katika vitabu vya Wakristo, wapi Mungu amemuita Yesu mwanawe? Mathayo 17:5. Andika hiyo.
17:5 inasema hivi katika 17:5, walipokuwa katika kusema,
Mathayo. Hey, walipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Ndiyo. Ikisemaje? Huyu Yesu, huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye.
Kumbe Mungu alimuita Yesu nani?
Mwana mpendwa,
Mungu alimuita Yesu nani?
Habibullah, mwana mpendwa,
Yaani mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu nyinyi mnasema ati si mwana wa Mungu. Sasa nyinyi na Mungu tukubali nani? Tukatae Mungu tuwakubali nyinyi? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hiyo sauti ambayo ilisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, waliokuwa hapo wakaisikia ni ya nani? Petero wa pili 1:17.
Inasema hivi katika 1:17 kitabu ni cha Petero wa pili, inasema
Ndiyo. Hey.
maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Ndiyo. Ndiyo. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye.
Twende na sauti hiyo.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni.
Hey. Mbinguni. Yaani waliokuwa hapo walisikia sauti kutoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Huyu gogo hata hakuweko na nataka akatae. Si ni hatari kubwa. Sasa namuuliza Mtume Muhammad, wewe Mtume Muhammad unakubali wanadamu ambao Mungu amewaumba ni wanawe? Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 240, hadithi ya 572. 71. Soma hiyo.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Huyo ni Mtume Muhammad. Leo naomba Waislamu muje mniambie mtume wenu mkweli muongo. Yaani leo ndio nitajua mtume wenu mkweli ama muongo leo kwa maneno yenu. Anasemaje?
viumbe wote
Viumbe wote ni wana wa nani?
ni wana wa Allah, wa Allah, wana.
Kumbe ala ako na nani? Na hao wanasema hana, na Muhammad anasema anaye. Sasa nyinyi na Muhammad nani anasema kweli? Hiyo kitabu wenu hapo msilie. Sasa mimi naomba nimalizie kuambia ni faida gani mtapata mkikubali Yesu ni mwana wa Mungu na hasara gani mtapata. Maana kuna hasara kukataa, kuna faida kukubali. Hasara gani na faida? Yohana 3:36.
Inasema amwaminie mwana wa Mungu
Soma. Yule anamwamini mwana wa Mungu ana uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Yule asiamini Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu uzima kwenu hakuna.
hataona uzima,
Lazima mkubali Yesu ni mwana wa Mungu. Mkikataa uzima hakuna. Twende maliza.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bali hey, hey. Yaani Mungu anakasirika na watu wanaokataa Yesu ni mwanawe. Kwa nini? Alisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye. Alisema hivyo. Tunamuuliza Yesu, wewe kwa ushahidi wako mwenyewe, wewe ni mwana wa Mungu? Yohana 10:36.
10:36 kitabu ni cha Yohana.
Kuna mtu mwingine namgoja hapa nyuma anasema, isisemwe na Yohana, isisemwe, Yesu asema mwenyewe, aseme Mungu. Tunangoja hiyo baadaye tutakabiliana.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Hey. Yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, nyinyi munamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru.
kwa sababu kwa sababu kwa sababu nalisema mimi mimi ni mwana wa Mungu,
Rudia tena. Rudia tena. Ndio. Nini? Yesu. Yesu wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa nani?
wa Mungu
Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwana wa nani?
wake.
Wa Mungu. Namuuliza Yohana Mbatizaji, Waislamu wanamkubali. Wewe Yohana Mbatizaji, vipi? Huyu Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Yohana 1:34.
1:34 katika kitabu cha Yohana.
Tupe habari.
Biblia inasema hivi katika 1:34 kitabu ni cha Yohana inasema hivi nami nimeona
Inasemaje? Ndio. Hey. Nami Yohana anasema nami nimeona.
tena nimeshuhudia
Tena Yohana anasema nimeshuhudia ya kuwa Ya kuwa Yesu Mungu awabariki.
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Kubalini Yesu ni mwana wa Mungu, mubatizwe. Msipokubali kuna kuangamia.